Hiyo wanawake wana nafasi kubwa sana wa nje, lakini niwaambie tu, mwanamke wa nje utampa kila kitu mwanaume wa ndani, ila mke wake ni mke wake.
Sawa. Juzi kati tuliona clip ya Mwijaku alionekana yuko na shoga yako Wema Sepetu. Wema Sepetu akadai kwamba sasa hivi yeye ameachana na masuala ya pombe na nini na ana mwaka mzima. Ulichukuliaje baada ya kukutana na ile clip kwamba namna ambavyo unashauriana kwamba bana pombe sio nzuri na nini? Na tuliwahi kusikia hata wewe kipindi cha nyuma uliwahi kudai kwamba sasa hivi swala la pombe kama umeamua kulipotezea.
Mi naweza nikanywa chochote kitu nikiwa nimetoka, lakini naogopa labda whisky au vitu vingine ambavyo vinaweza kunichukua vikabadilisha akili yangu. Kwa hiyo mara nyingi, mara mbili, mara tatu nafikiri Wema ashanialika kwenye nyumba yake, tumeshatoka, sijamuona kinywa pombe kali. Kwa hiyo inawezekana kaona kwamba kile kitu sio kizuri na ameamua kuconcentrate kwenye maisha yake, kwenye mahusiano yake. Kwa kweli kama amefanya hivyo, namsupport sana, kwa sababu Whozu ni mdogo wangu, ni shemeji yangu, ni rafiki yangu, ni msanii wangu pia. Yeah, kwa hiyo na Wema ni rafiki yangu mno, tunachati kila siku, kila siku ya Mungu. Kwa hiyo kama ameamua kufanya kitu kama hicho, I respect na namsupport sana.
Okay. Sawa. Na tuliona pia kama kuna clips ambazo pia zilikuwa zinakuonyesha kwamba mko na Kajala. Ni vile ambavyo pia baada ya kuibuka maneno maneno kwamba bana watu wana maelewano mazuri, ukaamua kuwaonyesha kwamba Wabongo bana sisi tuko sawa na nini.
Kiukweli kuna muda sometimes, kwa muda niliofikia na kwa umri niliofikia, kuna muda nawazaga na naomba nasema Mungu angekuwa anatoa majibu ya hapo kwa hapo kwamba asubuhi saa 12 ukiamka, ile saa 6 ya usiku iwe ndo saa 12 ya jioni, ningeiomba hiyo nafasi, kwa sababu naona kwamba saa 12 mpaka saa 12 ni muda mdogo sana wa mimi kufanya mambo yangu na kuyamaliza. Kwa hiyo mara chache sana, either ni 1 hour au ni nusu saa, naipata kuingia mitandaoni kukagua vitu vya umbea na vitu vizuri na vitu vilivyonisupport na vilivyonichamba. So kama kuna nafasi ambayo naweza kuipata na kusapoti na kuweza kumwambia mtu, kumshauri kwamba hichi ni kibaya, hichi ni kizuri, ningefurahi sana, kwa sababu maisha ya leo, msichana kama unajitambua, ukishafikisha miaka 25 you're done. Yaani ukishafikisha miaka 25, mimi ingerudishwa miaka nyuma, miaka 25 mimi ningekuwa na watoto wawili.
Kwani sasa hivi una umri gani?
Miaka 28 ningekuwa na watoto wanne, ningekuwa nimeshamaliza. Miaka 30 sasa ndo ningeanza kutafuta maisha. Yeah.
Wewe una umri gani sasa hivi?
Muulize baba pia najua.
Wolper, kuna kipindi ambacho tulikuona ulikuwa unamsupport Ruby, hatukufahamu ilikuwa ni record label ama ilikuwa ni nini. Baadaye tumeona sasa hivi imekuwa ni kimya. Tuambie ilikuwaje ghafla sasa tumeona kimya tena? Wewe na Ruby kipi ambacho kinaendelea?
Yaani akitoa Ruby nyimbo mpya, wa kwanza atanitumia mimi, kwa sababu mimi yule ni msanii wangu, napenda kazi zake na enjoy kazi zake, tunapenda, yani tunapenda kazi zake sisi, tunaipenda kazi yake sisi wasanii wa Bongo Movie wengi wetu tunapenda kazi yake sisi. Yule ni msanii wetu. Ruby anajua wewe.
Fundi.
Ruby ni fundi, mama mdogo wake pia. Wewe anajua sana, sio mkataba, yule msanii anayejua.
Ilikuwa ni mkataba au ilikuwa
Ndio maana mimi kuna watu mastaa wakubwa wanasupport kazi zangu, unajua kwa sababu gani? Najua. Yeah.
kuna watu ambao labda waliona kama like Aunty ni msanii mwenzako wa Bongo Movie, labda kwa sababu tunafahamu hawako na maelewano mazuri kama vile ambavyo yanatajwa, au ukiona labda nitakukosea labda rafiki yangu kwa upande mwingine, labda ulichukulia hivyo labda,
Hapana, sijawahi kuichukulia kwa sababu huyu ni rafiki yangu, huyu ni rafiki yangu. Alafu pia licha ya rafiki yule, mimi na support nyimbo zake katika wasanii wa kike. Ruby, she's my only one. Rafiki na ni shabiki, mimi ni shabiki namba 1 kabisa. Toka yuko Nakusa, mimi namba nyimbo zao nilikuwa nazisupport sana.
lakini Aunty na Wolper wako sawa.
Tuko sawa kabisa, tuko sawa. Yeah, na tuna plan ya big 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 ish. Sisi kama sisi tunafanya kazi jamani, sisi tunakufa, tunazaliwa, tunaishi, tunakufa. Kama kuna mtu yoyote anawaza kuwa na beef na mtu, namuomba, mimi kama Jacqueline Wolper, mimi kama msanii wenu, mimi kama inspiration, na wasi, acheni beef, acheni maisha ya kutafuta beef. Mtu akikuletea beef mkatae. Usimpe nafasi ya mtu kuwa beef na wewe, kwa sababu tayari unajitengenezea chuki, unajiondolea baraka ambazo Mungu anaweza kukujalia, kukupa vitu vingi zaidi. Yeah, ukisamehe, ukiachana na bifu tayari vitu vyote unavicancel. Kwa hiyo tuachane na bifu, tuachane na magombano na kila kitu. Support, ishi, samehe. Mimi nasamehe kiukweli, na always nawaambia kila kitu, kila siku nawaambia nyie waandishi mniboe, mnikere, lakini nyie ni wa kwetu sisi, sisi ni wa kwenu nyie. Tunasapotiana, we support each other. Hata kama mtulipi, hatuwalipi, we support each other. Nyie mnatafuta, ni vijana mnaotafuta, na sisi pia ni watu ambao tu ni mainfluencer, ni mastar, tunasapotiana. Kiukweli nawapenda sana, nawasupport sana, na kitu chochote waandishi mtakachokuwa nacho, tell me, I'll support you guys.
Asante, asante sana.
Nawapenda mno. Thank you. Kwa hii tight. Hivi hii tight inaitwaje jamani? Wafanyakazi wanacharo. Mimi nimejibandika hichi kitu. Naonekana kama sina tumbo. My friend. Kipo chombo kwa Nacharo. Kama sio 60,000, 65,000 nakumbuka nililipa kwa sababu nilinunua vitu vingi. Jamani, ili jambo linakufanya unajiona kama wewe ni msichana, kumbe ni mama wa watoto wawili hapo wanne. Mimi ni mama wa watoto wawili, lakini ili jambo linanifanya very comfortable. Najifeel okay kwa sababu hichi kitu kinaniminya ipasavyo. Ni skin tight ambayo naweza nikaweka sponge. Of course mimi sipendi makalio makubwa, kwa hiyo nimetoa kale ka sponge nimeka remove, lakini tumbo langu limeonekana slim. Aya, niambie, unaona tumbo hapo na kamera yako?
Sema mwanamke nyonyo, nyonyo langu limekaa hapo na Charo kanitafutia sidiria, nimepata kitu. Wanaume wenyewe wanajigonga, wanaona chuchu saa 6.
Asante sana Hadija, makofi mengine mengi kutoka kwake. Jamani, vipi? Hello, tuko wote hapa? Mpo Ladies Tower Point na Charo? Mpo Mikocheni kweli? Mpo kwa ajili ya kuzindua duka jipya? Piga kelele moja mkubwa kabisa. Karibu sana.